Okay. Hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. Unafanyanga hivi? And we appreciate for this love. Eh? Manze, tuko ndani ya kitchen. Tukiwa na matomato. We want to leo niko na mrembo manze. Yaani nyinyi mnafikirianga ati mimi napika tu. I will never cook. Sasa huyu ndiye amekuja kupika. So, tuko aje? Tunalingana ama tulingana? Tukianza kukuombea height nini? Tunalingana ama tunatulingana?
Kama ni kama.
Sema kama tunalingana. Sisi ni kama tuone.
Mnalingana.
Mafans wanasema aje?
Nimeona mnalingana.
Mafans wanasema aje? Mafans. Ni aje?
Niko poa.
Kwa wasio kujua tukuite nani?
Niite Lucy.
Lucy ako hapa anasema after amepikwa heartbreak akaamua akuje tupike. Eh? Nataka simu. Akaamua akuje tupike food kidogo na leo tumeandaa chakula. Oh. Leo tumeandaa chakula tunataka tupike hapa. Kuna Lucy ameanza kutuchemshia ni nyama.
Eh, nimeboil.
Hapa ameanza kutuchemshia nyama na hapa akasema anaunda ya nini inaitwa, wanasemaje? Sisi iko na jina ingine.
Viazi.
Ni wa wapi? Ati ya Nyandarua.
Eh.
Inaitwanga aje ndio ikuje Nyandarua?
Cash crop ya Nyandarua.
Tukawa na cash crop ya Nyandarua. Alafu sasa tukasema jua tuko wengi by that, tuko mimi, Lucy, Otis na ndugu yetu. Kuja salimia watu leo, kuja tu. Kuja tuambie watu hai tu, kuja. Sipendi ujinga, kuja. Kuja. Kuja tusalimie watu waambie we ni nani. Kuja tuseme hai na uongeleshe kwa lugha yako. Eh.
Sema jina.
Lugha yako, wasalimie kwa lugha yako. Wakusalimie, shika hii. Wasalimie kidogo.
Hi. Kwa majina anaitwa Gersho. Huyu ni shemeji yangu.
Yes, haya. Lugha yako.
Hmm?
Wengi wagapo wa lugha yako.
Mbuya more.
Mbuya more. Hey, sasa ndio kukaa hivi. Huku sasa sisi tupige na mrembo. Mrembo hawa hivi.
I'm fine.
So umesema unatuandalia nini?
Nataka stew ya kukula na chapo. Chapo tulikuwa tushamaliza kupika.
Chapo ilikuwa ishamaliza kutengenezwa, sitawaonyesha iko wapi, lakini hatungepika chapo kwa kamera. So anaendelea kututengenezea stew na anaendelea kutengenezea stew nikiweza kumuuliza maswali kidogo kidogo, sababu ya kulingana na muda mwenye tuko nao. Na saa hii tuko hapa na tuko na Lucy. Lucy, pia utakuwa unakuja hapa unajibu watu maswali hapa kwa kamera. Lucy, hii mambo yamekuwa yakihappen kulingana na anajiita nani? Nelly.
Nelly.
Yeah. So saa hii Nelly ako wapi? Because alitoka hapa akilia akisema umsaidie na tu kuweza kuelewana. Sasa hii tungependa kuuliza kama mtu angetaka kujua saa hii Nelly ako wapi?
Tukiachana nilimwambia sasa hatuko na yeye, so sijui mahali yako na sitaki kujua.
Hutaki kujua ako wapi?
Sitaki kujua juu mamake si yako uhai. Eh, mamake ndiye anafaa sasa ashughulike na yeye.
Ashughulike. Jamaa alirudi ama hakurudi?
Hajarudi bado.
Wewe ukiona jamaa ako wapi ama amechukua nyumba nyingine mahali?
Labda hata wanaishi na Nelly, labda na mama Nelly.
Okay, but what do you feel venye jamaa alitoka akaenda na hakutaka kurudi tena na hakutaka kuongea tena? Wewe unaona nini kilichotoa jamaa kwa nyumba? Nini kitu kilicho venye alitoka hivyo hakurudi tena?
Eh, sasa I think ni hiyo aibu. Unaona yeye ni deacon kwa kanisa.
Hata hajaonekana kanisani.
Hajaonekana kanisani. Sasa hiyo picha ikiendea Christians wengine sio wanaona ni Deacon Bonoko. So labda hiyo aibu.
Juzi hakukuwa kanisani?
Hajakuja.
Hajakuja kanisani hii Jumapili ya juzi ya date 20, sijui ilikuwa date 27.
Hata simu yake imezima.
Date 27.
Hajakuwa.
Hajakuwa kanisa.
Hajakuwa kwa kanisa.
Aya, tukiminus na hiyo, what do you think huyu jamaa ako wapi? Haujui, si ndio?
Sijui.
Aya, we mwenyewe una feel aje kama uliyekuwa bibi ya huyu jamaa na akaweza kuondoka?
Hey, kwangu nasikia tu nikiwa wasted. Kutumika vibaya juu sasa Naona hiyo miaka yote kukaa na mtu alafu akufanyie hivyo si rahisi.
Kutumika vibaya.
Bado nasikia tu nikiwa heartbroken.
Na
Na angekuwa tu okay, ujue kuna ile makosa mtu anafanyanga na naomba msamaha Na mnasameheana.
Msamaha.
So venye alienda juu sasa inaonekana kuna vitu zingine labda anajua.
So ningependa kuuliza sana. So what are your plans?
Juu hiyo nyumba yenye mlikuwa mnakaa ilikuwa nyumba ya kurent ama ni nyumba yenu ya kujenga?
Ni ya kurent.
Ni ya kurent. So what are your plans? Plans zenye uko nazo wewe na huyo jamaa. Tupe plan zako ni zipi?
Plans
zenye ama wewe mwenyewe umeplan nini?
Nimeplan tu kivyangu.
Aje?
Mimi nikae tu na mtoto wangu. Come 2026 focus tu na mtoto wangu yeye. Juu mahali yako sijui. Yeye na yeye pia ashughulike na maisha yake.
So umeamua kila mtu aweze tu kushughulika na maisha yake. So tukikuja kwa mtoto, mtoto ulisema ako na miaka ngapi?
Miaka 7.
Miaka 7. Huyo ndo mko tu na huyo mtoto peke yake?
Huyo peke yake.
Huyo miaka 7. So huyo mtoto miaka 7 venye ziko hivyo, anaendanga shule?
Eh, anaenda shule.
Nani ulisimamia school fees?
Babake.
Babake.
Eh.
So unajua ukiachana na mtu kuna kuanga venye umeprepare mentally kwa kitu fulani. Na maybe sasa tuseme mmeachana na huyu jamaa, kuna responsibility zenye alikuwa anafanya. Uko ready kucover hizo responsibility ukiwa peke yako ama utahitaji usaidizi wake kama baba mtoto, useme maybe aweze kusimamia school fees ama aweze kusimamia kulipa rent ama aweze kusimamia kufanya kitu fulani? Kama wewe mwenyewe umeprepare kivipi? Kama usaidizi utahitaji, juu maybe anaona hii video. Juu alikuwa amesema, nakumbuka last time akisema ati wewe nao vijana wadogo na huenda anawatch hii video anakuona hapa. Sasa swali langu ni wewe umeprepare kivipi? Usaidizi wake utahitaji ama hautahitaji?
Vile nimefikiria hizo siku hatujakuwa na yeye, hiyo pesa nilikuwa nasomesha nazo Nelly. Sasa unaona sasa nimeachana na yeye. Sasa wacha azishughulikie mtoto wangu. Hakuna mahali nitaenda hasara.
Nani alikuwa analipa school fees ya Nelly?
Mimi ndio nilikuwa namsupport.
So zile zenye ulikuwa unapea Nelly utasomeshea mtoto wako?
Eh.
So Nelly ulimnawa kabisa.
Eh, lakini unaona sasa mzee ndiye alikuwa anafanya nipate hiyo pesa ya kusave nisomeshe Nelly. Juu yeye alikuwa analipa rent, analipa like, anabuy food nini kila kitu. Ndio napata pesa ya kusomesha Nelly.
Ya kusomesha Nelly. Ni sawa. Atapata pesa ya kusomesha Nelly. Tuendelee. Aya, umeprepare hii inaitwa aje kwa lugha yenu? Hii.
Gitunguru.
Aha, na hiyo ingine?
Ino nyanya.
Oh, ni kama sisi tu. Hii Dania.
Nyanya. Dania.
Oh, majina kama nyinyi ni Bantu.
Kikuyu.
Kikuyu ni Bantu.
Bantu.
Kikuyu ni Bantu. Kwa sababu mnaitanga mtoto wa mwana, si ndio? Pia tunaita the same. Okay, wacha niwafunze leo. Napenda kufunza mafans wangu wenye hawajui. Hey, na hapo kwa mafunzo mimi nakuaga mtaalamu. Mtu yoyote, wacha nikwambie Bantu. Bantu kama hukusoma, mimi nilisoma Bantu. Bantu, these are the people. People wanatoka wapi?
People.
Bantu ni watu wanatoka wapi? Bantu ni watu ambao walitoka Congo Forest. Ni kweli ama ni uongo? Yes, these are the people that came from Congo Forest. They came, walikujia Lesotho iko wapi? Hawakukujia Lesotho.
Kitambo nikumbuke hizo.
Lesotho iko huko na nini? Bantu walikujia hivi nini Congo? Wakapanda. Sasa ukitoka Congo unaenda wapi kama unarudi hivi? Eh? Ah, ndatoa map. Sasa nyinyi hata hamnisaidii. Eh? Ati? Nakuru. Wacha tuone map of Africa. Nyinyi hamutaniweza. Yes, map of Africa. Ndio hii hapa. Sasa venye Bantu walikuja Kenya, nataka kuwaonyesha Bantu, how Bantu came to Kenya. Hawa Bantu kama walitoka Congo na hii. Yes, nimeona nilikuwa tena Congo ilirudi aje tena ikakuwa mbele ya Kenya surely? Tuachane na story ya Bantu. Tupige story ingine. Okay, tuachane tu na story ya Bantu. Tupige story ingine. Sasa wewe unasema ati hii mambo umeachana na huyu jamaa kabisa. So ningependa kukuuliza. Sasa hivi venye uko hivi Alice. Alice ama Lucy.
Lucy.
Unajua hii jina yako nasahau sahau. How long will you take Ndio maybe ujipate unaingia kwa relationship. Juu maybe utapata kuna mtu hapa nje maybe anajaribu kusema, "Hey, mimi saa hii venye niko maybe nimependa Lucy." Unajua kuna wenye wananipigia simu. But sitawasema. Maybe kuna mtu amejitokeza hapa nje by then na umeona atakupenda venye inafaa akupende, si kwa ubaya. Wewe mwenyewe umejipea muda upi ndo maybe ujipate kuwa na mtu ama umesema hii mambo umeachana nayo na hutayafanya tena according to you?
Ai, siwezi sema si nimeachana nayo, but time ya kuheal pia huwezi jua ina take how long. So nitajipea tu time until ni feel I'm ready.
Ukiona hiyo haifanyi kazi vizuri, kuna kuanga na ingine ya blue. Eh? Oh, haifanyi kazi vizuri, kuna ingine inakuanga, kuna hii. Ati utajipea time vizuri.
Ni heal. Kama kuna ile time unasikia tu niko ready ku move on. Hapo ndio nita move on.
Hapo ndio uta move on. Na kwa upande wa dada yako, mmefikishana wapi sasa hivi?
Sasa huyo unaona venye ananiongelesha.
Lakini mnaishi, okay, mnaishingi hivyo ndio siku ndio aliongea tu hapo hivyo ama mnaishingi hivyo?
Anakuanga hivyo huyo msichana.
Anakuanga hivyo aje?
Anaongeanga tu hivyo. Hana heshima. Hata kwa mama yangu anaongeanga.
Ananga heshima. So that is how you normally stay.
Yeah.
Kuvurugana, kupigana.
Kwetu ni mimi tu naongeanga naye. Au wengine wote walikosana. Juu sasa mimi sijuangi kuweka grudge nini nini. So nikamwonea huruma nikamchukulia huyo mtoto.
So sister yako hamuelewanangi?
Okay, mimi nikitaka kitu nampigia namuuliza, hata yeye akitaka. Lakini sasa wengine haongeangi na wao.
But sasa ilifika aje ndio ukachukua ukaanza kuishi na Nelly? Kama unajua ni wewe mnaongeleshananga but si sana.
Sasa ujue Mtoto hana makosa. Sasa unaona hata saa hii hiyo vitu zote ni mamake.
Ai, na mama mzazi alijua hii mambo yote?
Nataka ni travel ndio nitaambia mama. Nikienda ushago. Juu kuna stories zingine huwezi shinda ukisema kwa simu.
Huwezi
Na pia unaweza muweka heart attack nini.
Ni ukweli.
Na hiyo miaka yake.
Okay, sawa. Niko na swali lingine na ningependa kuuliza. Umekuwa ukifanya kazi ya kutravel hapa pale. Hii kazi maybe imewahi kuwa sponsorship mahali popote na huyu jamaa wako ama umekuwa unaifanya independent kiwewe?
Independent.
Ni wewe ndio ulikuwa unaifanya. So kazi yako itaendelea ama utasimamisha?
Itaendelea.
Wewe. Nasikia
Si mtoto anaweza mpeleka boarding.
But jamaa aliniambia ati sijui ilikuwa uende wapi date 28.
Achana na huyo.
Ukumbuke akisema
Alikuwa na kukoroga akili. Ndio wachane na hizo story.
Na alieleza vizuri. Unajua mke wangu una travel date 28. Na mimi nilikuwa nimepanga from date 26 ni mechi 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 mpaka hiyo date 28.
Huyo huyo.
Baadaye si aliongea hivyo?
Aliongea hivyo.
Ati alikuwa amempangia tu from date 26, date 27 na date 28 yenyewe. Mfululizo mfululizo mfululizo. Ni sawa. Ni sawa. Sasa hapa hii chakula naona itakuwa tamu kidogo. So kama mtu hapa nje kuna tuseme mtu anataka kukuongelesha maybe kukupea advice ama through this story, we umelearn nini before tukuja hapo kwa advice? We umelearn nini kuhusu hii story?
Kikulacho ki nguoni mwako. Another thing ni I think wale watu wazuri hutumika vibaya. Hiyo roho ya kukua mzuri I think sasa wacha hata niiweke kando kwanza sasa. Nijipende pia kwanza.
Oh, uanze na kujipenda.
Juu sasa sidhani kuna mtu anaweza jitolea pia anifanyie venye nafanyia mtu mwingine hivyo. Like kusomesha mtoto wa mtu. Sasa wacha nikae na uzuri wangu.
Oh, we umeamua tu better ukae na uzuri wako. Sasa nikusaidie na nini hapa? Nikusaidie kuweka nini?
Washa hiyo jiko.
Nikusaidie kuwasha hii ndio tu save time before hii iive pia ikuwe inaiva. Tutaki video ikuwe mrefu sana ipite 30 minutes bado kama tuko tunapika. So nataka uongeze mkono kidogo hata kama tunaongea kuna maji hapa. Kuna maji hapa na sijui inatoka wapi. Hata kama kuna unapika lakini mkono nayo ifanye kazi yake, si ndio? Mdomo ifanye kazi yake na mkono pia ifanye kazi. Unajua kwetu wanasemanga ukifagia mwanamke kwa miguu utampata kwa mandizi na bwana ya wenyewe. Imagine mimi nimekufagia sasa kesho nakupata kwa mandizi na bwana ya wenyewe hapo. Na kwa kifagio. Kwani si kifagio?
Hiyo ni mop.
Bora tu inafagia chini.
Nimepanguza.
Unapatwa kwa mandizi tu hapo, unatoka mbio na mimi nishakuona. So uzuri sitasema. So umesema wewe umejipanga kiwewe, unataka kulea familia kivyako. Haya, tuseme huyu Nelly, kwani babake kulikuwaje? Baba ya Nelly, what happened?
Sasa babake hata hajui babake ni nani.
Mbona hajui na hao watoto wengine wa mbele?
Si mamake waliachana na babake kitambo.
Mwaka hiyo ni mwaka gani?
Hata siwezi kumbuka, lakini aliacha Nelly akiwa mdogo.
Sasa alimwacha na mtoto mgani baba?
Nelly sasa.
Nelly ndo wa mwisho.
Nelly ndo wa mwisho.
So tuseme baba wa Nelly ndo baba tu wa hao wengine wakubwa. Ama mama ndo anajua.
Mama ndiye anajua, siwezi tetea mtu ikifika kwanza mahali imefika saa hii. Kutetea mtu ni ngumu.
Baada kutetea mtu ni ngumu. So unaona sasa yeye alisema mama, wakati mama alikuwa hapa alisema aje? Ati mtoto wake anaendanga kanisani kila Sunday.
Kila Sunday.
Hata wewe ile msemo nilisema wewe unakubaliana nayo ama unaikataa? Wewe hujaifanya hizo tabia?
Ah, mimi sijaifanya. Kuna tabia sikufanya.
Kama gani?
Sasa hizo za
Sema tabia hujaifanya.
Sijui unadanganya umeenda church, kumbe umeenda kwa mwanaume, mimi sijawahi.
Ah, kuna mwanamke hajaifanya hiyo kitu.
Mimi sijawahi.
Hakuna msichana usiniambie ati Sunday zote uliendanga church.
Mimi nilikuwa naenda church.
No, acha nikwambie kitu kimoja yenye watu hawajai jua.
Si daganyi tu niko na kwa kamera.
Ama sijui watu walijua. Lakini wanaelewa tu, wanajua. Mostly.
But most ladies wanafanya.
Mostly ladies, they normally meet their boyfriends on Sunday. Unaona, mostly Sundays ukiingia kwa majama wako single single kuanzia saa 5 mchana hizo nyumba hazifunguliwangi milango. Ni ukweli. Ni ukweli, saa 5, saa 5 hizo nyumba utapata hapo kwa mlango
Viatu mbili mbili.
Viatu mbili mbili. Alafu karedio ukisikiza kwa sauti vizuri, karedio kwa sauti fulani hapo nyuma, kaa tu kwa mlango tu. We ikifika saa 8:30, saa 9 hiyo mlango itafunguliwa.
Itafunguliwa.
Walai. So watu wengi wanafanyanga, mostly ladies wanafanyanga hizi tabia Sunday na men. Hata mimi nimewahi kuwa hapo. Kila mtu hata director amewahi kuwa hapo. Mtu anakuambia tupatane Sunday. Tupatane Sunday, tupatane Sunday, tupatane Sunday. Juu sababu sasa wewe unajua Sunday ndio anapatikana, ameenda church, atakwambia nitakuja saa 4, saa 5 hapo. Huyu mtu ameamka, ameenda church, amekaa masaa kidogo, akisikia masaa ya sadaka inataka kufika,
Anaenda anatoa sadaka,
yeye anaenda anatoa sadaka kwingine. Hiyo sadaka ndio fair kwenda kwa mwanaume. These things they normally happen. Na hapo hapo na hapo sitadanganya. Hata kama ladies wako hapa, let them comment. Ni ukweli ama ni uongo? Kadi comment. Acha nianze na Kadi, be specific to Kadilin K. Kadilin K, comment hapo. Najua atanisupport, lakini sasa venye nimesema atanisupport, hawezi ni support. Juu nishasema. But they normally happen. So we usiaitetea mtoto wako ati unasema ati mtoto wangu Sunday alikuwa church. Did you confirm? Oh, hizi hazifanyi kazi saa hizi ndio?
Hazifanyi. Nisha
Did you confirm alikuwa kanisa ama ni kusema tu ulikuwa unasema mtoto wako alikuwa church? So sometimes tusipende kusupport watoto wetu kwa vitu hatuja confirm. That is first thing ndio tumekuja kulearn na hii story. Another thing, kama tumekuja kulearn hii story, mostly watu wa sasa mbona tu uchukie brother yako ama sister yako ati kwa sababu wewe hujasoma mpaka unatuma mtoto ati aenda aangamize ile familia? How? Hata mnafanya sasa watu wenye hatucha
Mchaoa.
Ndio tutaka kuingia kwa marriage. Tutaanza hata kuogopa mabrother zetu. Oh, chumvi iko wapi director? Iko huko juu. Oh, unajua wewe hujui hii kitchen sio yako. So unaona unauliza chumvi. Iko wapi? Uko mwisho mwisho. Hii kitchen sio yako. Huku ni kwa mahasla. Lakini hakosangi unga. Unga ikosangi. So my people, wewe kama wewe mwenye una watch, umelearn kwa hii story, umelearn nini? Okay, so the other thing before mtu asema amelearn nini, ni nini wewe unaweza ambia bwana yako? Hata nilimsahau jina. Tuachane na jina yake. Unaweza mwambia na nini?
Anaitwa Victor, si ndio?
Naitwa Victor.
Ai, wewe unaweza mwambia nini? Anawatch hii video. What can you tell him? Mwambie kitu. Unaweza ambia je Mr. Victor? Na ukimwambia unaangalia hiyo kamera
Naweza mwambia hivi, Mr. Victor, mahali huko, wacha kujificha kwa kanisa. Utoke kwa hiyo cheo sijui ya deacon nini nini, juu unaharibia watu wengine jina. Watu wataona madeacons ama watu wenye wako kwa hizo cheo za kanisa wanafanyanga Wanadharauliwa, si ndio?
Wanadharauliwa. So wanaanza kuwazusha.
Na pia hata wazazi wanaweza ogopa kutuma watoto kwa kanisa.
Mbona unazima hii?
Nilikuwa nataka niweke hii. Sijui kama imeiva.
Uweke hii hapa.
Eh.
Oh, hii itaiva na huko.
Kama iva ive.
Hii iva ive. Wacha iive dakika zingine 3. Watu wanafanya aje?
Mahali yako come out clean, akuje aseme what happened.
Na aombe
Naombe msamaha na pia aende kwa kanisa aombe msamaha.
Sasa unataka kuja aombe msamaha kwako?
Okay, mimi sasa
Yeah, kulingana venye umeongea, amesema aje?
Okay, Anaweza omba msamaha juu amenikosea, yes, amenikosea.
Umsamee.
Juu sasa kulala na mtoto wetu, sasa hiyo shwari.
Umsamee mrudiane.
We, wapi?
Sasa Mr. Victor akakuja hapa na akasema my love, I'm sorry. Na maybe ameenda kununua gari. Anakuja
Kwani gari
kukusurprise na. Uone tu akuletee gari kaka aseme my love, najua nilikosa lakini kwa hii dunia hakuna mtu asiyekosa. Hata Yesu kwa kanisa Yesu kupiga watu kwa kanisa ali make mistake ama alipiga by force? Yesu alipiga watu.
Aliwafukuza vibaya sana.
Yeye alifukuza kwa sababu alikuwa na sababu zake. Na kwanza alikuwa right.
Yes, mimi sijakataa, lakini Yesu alinyorosha watu.
Alikuwa anafanyia biashara.
Ninasema kulingana na ile makosa.
Kufanyia biashara kwa kanisa.
Hapo hapo.
Oh, walikuwa wanauza nini?
Hiyo. Unajua sasa hiyo walikuwa wameleta biashara kwa kanisa.
We, walikuwa wanauza nini?
Biashara zote zilikuwa iko.
Wewe ulikuwa unauza nini?
Ukahaba.
Nini?
Ukahaba.
Kila kitu ilikuwa huko.
Tusishauti. Walikuwa wanauza nini kwa kanisa? Eh? Walikuwa wanauza nini?
Bado uko kwa hiyo story ya
Hata we hujui.
Sijui.
Nani? Walikuwa wanauza nini kwa kanisa? Kitu gani?
Kila kitu.
Kwa kanisa?
Njiwa.
Njiwa. Njiwa za kanisa zile zinakuanga kwa Yesu. Si kuna njiwa zinakuanga zinasimama kwa kanisa. Unazijua zile za white?
Sio za white. Na si za kawaida.
Na walikuwa wanauza nini? We mwenye unawatch utuambie.
Tena story yako jana hiyo story ya
Ni biashara gani ilikuwa kwa kanisa? Better watu wajue nani. Wewe usijifanya hapa kumbe pia unajua tu the call of Abraham na Moses pekee. Kuna watu wanajuanga tu the call of Moses na Abraham, si ni kweli? Yes. Vitu zingine hawajui. So please, sasa jamaa akuja akwambie my love, mimi nimekuja.
Unaona kama atafanya hivyo?
Na nimekuletea hii na mimi nimehapa ya kwamba mimi kama Victor nataka turudiane. Na sitawahi rudia.
Tafukuza na hizo gari zake za takataka.
What will you do? Hakuna. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu unaweza kuja polepole umwambie my love. Kwanza umuite abujubu.
Kwani atajua hata usi hata na plan.
Unajua Victor anajua weakness yako vizuri. Victor anajua weakness yako vizuri. Ya kujua unakasirikanga saa ngapi? Una have kurudishwa mood saa ngapi na unarudi normal saa ngapi. Victor anajua hivi. So sasa hivi Victor akitaka tu mrudiane. Victor, unajua aje ameenda kukuplania penye yako? Ameongea chochote?
Hajaongea. Hata simu yake silizima.
Hajaona na hujui penye yako. Ameenda kujihami. Utasikia hivi kesho tena nawakuta kwa barabara. Kuna wengine tumesanitize juzi hapa. Uliona? Wakapigana mpaka wakanipiga. Demu akasema vizuri tumubebe, tumupeleke aende achukue nguo zake. Kufika huko aliniambia wewe rudi, mimi sikuwa nimekujia nguo. Mimi nilikuwa nimekujia mechi.
Jehova.
Nyinyi rudi. Walai. Nyinyi rudi, mimi niko sawa. Sisi tukarudi.
This is my house.
Yeah, this is my house. Tokeni muende. So watu wawili ambao wamelala pamoja, if they want to sort, they can sort.
They can sort.
But the advice I can give you, Huyu jamaa yani ashakudharau kiwewe.
Sana.
Huyu jamaa ashakudharau na bado hiyo madharau itakuwa.
So labda hata wako na nani, Banis.
Okay. Maybe hata wako na Banis alienda wapi?
Sijui.
So, you see? So at the same thing, hata sasa wewe ukikaa na huyo jamaa kwa nyumba, huwezi kubali mkuwe na maid kwa nyumba. Unaona?
Siwezi.
Penye umeenda.
Hai.
Roho yako haitakuwa imefunguka, eh.
Yaani mwanamke tu kwa nyumba hivyo kama si yuko.
Another thing, tena hautakubali kuishi na mtu wa kwenu pale. That's how it normally happen. So wewe sasa huna trust na ule msa. Lakini bado
Ni ngumu.
Ni ngumu kumtrust, ndio. Aya.
But sasa kurudiana nayo hapana. Wacha aone.
Aya, na akisema sasa Aya, na akasema hivi.
Banis ni second wife. Si wako na mtoto na yeye.
Mimi naulizanga hapa maswali mingi. Na akasema haya, kurudiana si tatizo. But yeye ako ready kusaidia kulea familia na maybe akitaka.
Akitaka nini?
Mtu anatakanga nini? Akitaka.
Akitaka nini?
Amesema leo amekuja.
Utaje.
Amesema leo unajua babe, mimi nataka.
Kwani mimi ni bebe wake?
Mwanaume akikuomba hata ukuwe babe ukose kuwa babe atasema babe. Mwanaume akiona ye kitu inaweza toka dakika yoyote. He can use any language to make sure now sasa ime go through. Yes. So sasa amekuja amesema, you know what? Najua nilikosea but leo tu. Yeah.
Nitamtuma kwa Nelly. Ama kwa nani?
Utamtuma kwa Nelly?
Kwa Banis.
Kwa Banis. But venye mimi naongea na wewe hata kuna mafans watakomment kwa hii video. Around 50% of the fans. Wewe bado uko kwa akili ya na. Venye tu anaongea ako kwa Victor.
Kwake?
Wallahi wewe unapenda Victor bado.
Ujue si rahisi kutoa mtu kwa roho. So unaenda ukimtoa pole pole.
So bado akili iko huko kidogo kidogo.
Hakuna.
So inaenda kitoka.
The more siongei na yeye, simuoni, hivyo ndo naenda nikimsahau. But nilikuwa nampenda by the way.
Ulikuwa unampenda. So nini unaweza ambia Victor? Ni message gani unaweza tuma iende kwa Victor? Kumtumia message kama aliyekuwa bibi yake. Just send the message to Victor. Hata kuna wenye wali kwa Biblia walikuwa wanasema wapeleke message, watoe sijui message wapi wapeleke wapi.
Hiyo tu nimemwambia mambo ya kujificha kwa kanisa si vizuri.
Sasa wewe tuma message yako kulingana na kitendo ambacho alikufanyia. Unaweza mwambia aje? Yes. Kitaka kumuita baba watoto. Kitaka kumuita aliyekuwa bwanangu. Venye wewe utamuita tu.
Hapana. Acha nimuite tu Victor.
Muite Victor sasa. Si imeiva sasa ukiambia Victor nataka kuiba hii supu.
Victor mahali uko. Hebu kama iko soft.
Nataka kuiba hii supu. Napenda kukunywa supu.
Sawa. Kama iko soft.
Mwambie.
Victor mahali huko. Okay. Oh. Mi kitu naweza mwambia tu ni aache tu kujificha kwa kanisa na mahali yako.
Hiyo ni advice.
Niambie.
Sitaki kumpea advice.
Advice.
Nataka umwambie venye wewe una feel kulingana na kile kitendo ambacho alikufanyia. Usimwambie advice ati wacha kujificha. We mwambie venye una feel. Victor, kusema ukweli, mimi kama mama fulani ulinikosea na kenye mimi naweza kuambia kiko hivi na hivi, ama venye wewe utasema. Yes.
Okay. Ulinifanyia kitu siku anatarajia, so
Nataka nione unampenda bado ama umpendi. Na venye una sita sita hivi, najua bado unampenda. Huyu anapenda.
Bado simpendi.
Huyu anapenda.
Nashinda nitamwambia, je, sitaki kutumia maneno mbaya juu bado ninasikia tu
Huyu bado anapenda Victor. Unampenda yani. Bado unasikia tu roho.
Awe.
Roho itoki huko.
Simpendi. Sasa hii roho ishatoka huko. Ni vile nashindwa sasa hata huyo ni
Ndugu yangu niambie. Ndugu yangu niko kwa nyumba tu, niambie ndugu yangu. Uko kwa ploti yetu ndugu yangu.
Sasa mahali huko
Utaingia ama uingii?
Mwaka ikiisha, wacha niseme nimekusamehea, lakini sasa kitu tutafanya ni
Niko tu kwa job tu, unaweza ingia tu.
parent na huyo mtoto wetu.
Ingia tu. Sawa.
So kitu ulifanya si mzuri na si hakuna mtu anaweza fanya ataka kufanyiwa hivyo. So mimi wacha nikuachie Nelly na nikuachie Banis. Ni hivyo tu.
Sina mengi ya kumwambia.
Nilikuwa nataka uongee.
Sikuwa.
Nimekuwa nataka uongee ongee. Ndo niibe supu. Yeah, ati umemfanyaje? Umemwachia Nelly?
Ah, nimemwachia wasichana wawili juu sababu niona hata hizo siku zote hajarudi. Kumaanisha hao wasichana ni wa maana sana.
Yeah, sasa unaweza rudi uanze kupika na hii side. Mimi nimetoa kenye nilikuwa nataka. So my true fan, my true people, tunaendelea kupika. Hiyo nyama iko sawa ukinini? Kwa sababu ukiendelea kuipika kulingana venye mambo yako hapo, ndo msichana wetu ameweza kujiongelesha na amesema kuwa yeye ameweza kuachana na ndugu yetu Victor. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli, si utanipigia usikie bado.
Lakini hizo ningependa kuuliza, hao watu umewahi washuku tena? Before?
Sijawahi.
Hukuwahi washuku?
Sasa ukiamini mtu na wanajificha.
Hukuwahi washuku? Wewe ulikuwanga unaishi kwa hiyo nyumba muda upi? Tuseme
Nikiishi sana labda
before utoke tena. How long yenye ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba?
Hiyo job nimepata last year, so ya kusupply huko outside country. Kitambo nilikuwa na supply huku tu Kenya nini, so sikuwa na travel. Last year ndio nimeanza kutravel.
Umeanza kutravel last year?
So unaona hiyo hata huwezi shuku watu juu mmekuwa mkiishi na watu pamoja vizuri nini, hakuna any sign.
So mmekuwa mkikaa tu poa. Ni sawa sawa.
Kifuniko hii?
Hmm? Iko tu sawa.
Sawa.
Wewe ndo unapika.
Kifuniko?
Ya kufunika pale. Oh, bebe. Ni kweli? We weka hiyo. Weka hiyo itafunika.
Kwa sawa.
Hii si gurudumu ya gari hatusipoweka na ati isipokuwa ya hapo gari iendi. Chakula itaiba. Ama ni aje ndugu yangu? Sasa pia mimi nimefurahia kuwa na wewe na kuwa pia wewe kuwa na uamuzi wako. So sasa mtoto ako wapi?
Bado ako shago, hajarudi.
Na sasa
Nikienda si ndio nitaambia hata madhe hizo story zote.
So ukienda nyumbani ukienda kazi utakuwa unamwachia nani?
Aha. Unajua kuna shule za boarding school. Unaweza ingia boarding school.
Oh, unaweza mweka boarding. Lakini miaka 7 si ni mdogo sana.
Sana.
Kumweka boarding school.
But before ifike hiyo time nitakuwa nimejua ni aje.
Oh, that is how it is.
Nitakuwa nimejua.
Yes. Wacha si tuende nalo tuone itakuwa namna gani. My people. Tuko hapa na chakula inapikwa. Hii ni oh, hii yafaa iwekwe pale ndani.
Eh.
Then
Nilikuwa nataka nyama ishikashike hiyo nyanya, then niweke hizi.
Then uweke hiyo.
Alafu ive.
Alafu ive hivyo.
Then nitamalizia kugarnish na dania.
Na dania. So umesema ni dania. So umesema hii sasa unatuwekea hii.
Sasa nataka niweke viazi ivaive. Alafu nitamalizia na dania.
Tuwekee, tuwekee tu. Unajua mimi sasa napikiwa tu. Mimi sikuuzi pale. Sasa nikuulize. Mimi sasa nikasema saa hii nianze kuuza wanasemanga aje? Kutuma risala za rambirambi. Eh?
Rambirambi.
Unaona aje?
Nani amekufa?
Ukituma rambirambi ni mtu amekufa. Atuache na za rambirambi. Nianze kutuma application letter. Niseme hata pia mimi nataka mtu. Pia mimi ni binadamu. Unaona aje? Inaweza jipa ama haiwezi jipa? Because kama unapika vizuri na mimi najua saa ya huna mtu, wewe unaona aje?
Sasa ikifika hiyo wakati kama nitakuwa ready, si nitakwambia.
Oh, so nisi give up.
Naweza give up.
Ah ah, nisi give up.
Naweza. Juu sitakupea hopes.
Ah, sasa hapo ndo unachoma tena, but ni sawa tu.
Hakuna haja nikupea hopes alafu nikuje nikudisappoint.
Lakini mimi sasa niko na mtu.
Na uko na mtu na umenisaidia nikapata.
Hey, mimi mtu na mimi niko na yeye. That's very open. Niko na wewe na mimi nakupenda penye uko saa hii. Sasa umesema chakula inaendelea aje kwanza?
Sasa hii ni kama ishaiva.
Aya, sasa before unataka kutolea chakula. Kuja hapa, wacha ichemke kidogo. Waru ndo umenini saa hii. Those zilikuwa zimenini zimeiva iva kidogo lakini tumalizanie. So hebu nitakuuliza kitu kimoja. Kwa hii story.
Kwa mtu mwenye anapitia hali kama hii unaweza mwambia aje? Ama mwenye anashuku ako kwa condition kama hii unaweza mwambia aje pale kwa kamera?
Kitu naweza advise mtu ni kitu ya kwanza ni usiamini mtu. Kama ni dadako, your brother, even your mom anaweza kugeuka.
Ni ukweli.
So tukue tu makini, ujue wenye mnakaa na wao, wao ndio bado watakuja kukugeuka. Advice naweza pea mtu, maybe mtu anapitia hii shida sasa, ni tu ajipee tu nguvu.
Ajipee tu nguvu. So si tumefika mwisho na umesema nyuma hautarudi.
Sioni nikirudi nyuma.
Uko na kwenda Oh, new year, new things.
New year, new things. I'm planning To move on next year.
For next year. So mimi nimesema thank you whichever time manze. Na umesema umelearn nini kwa hii story? Hiyo ndio umelearn, si ndio?
Eh, hiyo ya
New year. Ah, usitrust mtu yoyote.
Hakuna mtu anafaa ujiamini tu wewe peke yako.
Wewe mwenyewe. Hata kivuli chako chenyewe.
Hata kivuli chako usijiamini.
So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV official man, manze. Hii ndo channel yetu official. Tunafanyanga mambo ya upishi na mambo mengine. Huyu saa yako single na anasema kwanza anafikiria fikiria, hajua ataingia kwa relationship lini. Lakini kama bado unaweza rusha rusha mishale na siweze kumgonga na asikie zimemgonga basi.
Kwanza wanitumie Christmas.
Christmas ama date one.
Unaona siku
Oh, by the way, hata mimi na wewe hatu celebrate Christmas.
Sio Christmas.
Juu hiyo Christmas ndo tulikuwa kwako tukiombewa na pastor. Makofi ikitembea.
Unafaa niende mahali tu date one, nitulie, nikule vizuri. Ninasahau.
Leo niko live usiku. Leo niko live usiku ya kuvuka mwaka. So kama utakuwa around unaweza kuja tuingie live usiku, na kama pia hautakuwa around wewe, mimi nakutakia kila la heri. Leo niko live usiku. My true fan, leo saa 3:30 niko live ya mwisho ya kuvuka mwaka. Kama umeplan kunibuyia Christmas ama kunibuyia kitu ya kuvuka mwaka mpya, M-Pesa namba yangu inafanya. Ni appreciate na kitu kidogo. Sema kitu huu mwaka umefanya hii na hii. So na kuwekea hii kidogo. Nami nina appreciate. So mimi nimesema thank you, but after this video tunaingia live. Ama kama yeah, after this video I think tunaingia live. So whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, wewe tupe wazo lako ni lipi?
Ngoja kidogo waone chakula nimewaandalia.
Nimekuwa mbio mbio.
Tumepika, lazima waone final results.
Leta chakula hapa. Lakini sasa wanasema Mkikuyu na supu.
Hey, nimeweka 20 liters of water.
Leta hapa waone, waone, waone supu yako.
Bora, bora.
Ah, lakini Lakini ina donjo.
Director. Angalia.
Director, kamera inaona hapa ndani. Kuna donjo. We, kitambaa ndanunua. Najua mtacomment Kito buy kitambaa ya kitchen ninayo.
Nilikuwa nimewaandalia di chapati.
Cheki. Cheki. Hii ndo tunakula.
Na chapati ziko.
Kai. Waonyeshe na chapati.
Chapati.
Hatuko wengi.
Sasa unasema Wakikuyu supu. Hiyo ni supu ya ya kuleta.
Hii si supu, hii ni donjo.
Hata nasikia
Tuko wengi. Tuko tu watu wangapi? Wanne. 1 2 3 4. So tumesema thank you. Watu wengine wako Christmas, watu kama akina Nam ako off, ako Christmas, Marcus ako Christmas, ako off. Tuko tu na ndugu yetu anajiita nani? Otiz ndo tuko na yeye. So whichever time been watching at Kito Smart KE TV, leo tuko live usiku na ya kuvuka mwaka ya mwisho. Na kama huu mwaka unaona nimefanya kitu ya maana, tafadhali hata nibuyie tu soda ya date 1, niruke mwaka nikijua mafans wangu wamenibuyia. Kama utakuwa around bado tunaweza ingia nayo live after this video, hapo usiku tunaweza ingia live. So kama utabaki useme tuingie live ni sawa.
Wakutumie soda yangu.
E, ama wanitumie soda, mnitumie soda yake. Mkiniwekea 500 ndampea. Kiwa 20 bob bado ndamtumia, si ndio?
Eh, nataka niende date one ni relax. Unaona ile Christmas?
Relax.
Sikusherehekea. Ilikuwa tu fight fight fight.
Tulipigana.
Tulipigana.
Hii tusherekee sasa.
So nataka hii date one tusherekee.
Tusherekee. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Mimi wenu hapa Director Kito, and if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV or at Baba Kito. Mi bado ni baba yenu Kito Smart KE TV, na tupatane next time. Bye bye.